Eh?
South Africa na Wangoni kama Daudi Yanga ni nyumbani tu, ni jirani tu. Kinachowapa ukubwa labda ni
Jina au umbali
kilomita umbali kilomita 400 kufika South na kilomita 400 kurudi Tanzania, tukirudi na ushindi wa timu yetu kufuzu hatua ya nusu finali kombe la klabu bingwa. Of course mechi tunaenda kuimaliza kwa sababu tulishawasoma mazingira yao hapa nyumbani.
hapa nyumbani. Sawa.
Tuliwasoma mazingira.
Umejiandaje mwenyewe binafsi sasa kuelekea South Africa?
Kwanza ni shangwe kwa sababu tuna nguvu kubwa kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wameungana na rais wa Young Africans. Kwa hiyo ukijumlisha rais wa Tanzania, rais wa Young Africans, jambo kubwa linaenda. Na niwaambie tu wa Tanzania, South Africa na nchi mbalimbali, South Africa na nchi washirika. Narudia tena, South Africa na nchi washirika. Jina ambalo ikifika siku ya Jumamosi, jina atakalolitaja ni Tanzania, Tanzania, Tanzania mpaka mwisho wa maisha yao.
Eh?
Nakwambia, narudia tena, South Africa na nchi jirani.
South Africa wenyewe.
Tukimaliza Jumamosi, ikifika Jumamosi, jina moja atalitaja Tanzania, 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 Tanzania mpaka mwisho wa maisha yao, kwa sababu timu ambao wanaitegemea kwa ukanda huo ni Mamelodi, kwa sababu Mamelodi ameshazifunga vilabu vikubwa vikubwa, akimfunga Mwarabu, akimpiga nje ndani, akimtesa sana Mwarabu, lakini kaja akakutana na timu ngumu Tanzania, Young Africans.
Mamelodi peke yake.
Na nakwambia kwa mara ya kwanza watarusha ngumi pale kwa Madiba.
Lakini kama vile hapa kwa Mkapa walitawala boli, kule mtaweza kwenda nini kujipapatua kweli?
Ilikuwa ni kumsoma mpinzani wako, kwa sababu wao wana mchezo. Ushacheza draft ile?
Eh, ishacheza.
Wale Mamelodi wana kopi moja tu. Sasa kopi moja, Gamondi ana kopi zaidi ya 4. Ile
Ah, wewe ana kopi moja.
wanaweka mtego tu. Yaani mtego anakuambia bwana uanze, kwa hiyo usipoanza na wao waanze.
Eh.
Sasa hakuna mpira tena.
Usipofungua afungui.
Kwa hiyo sasa hivi kule tunaenda tunamfungua na tunamfungukia, na nikuhakikishie Mamelodi hata kawa isahau Young Africa. Kwa sababu gani? Tulishawasoma. Kitendo cha kuwasoma tu tayari Gamondi, Profesa Gamondi tayari kashajua mtego wao uko wapi. Na mimi nikwambie kitakachoenda kutokea South Africa ni Waafrika wote kuishabikia Young Africa.
Kule Afrika Kusini. Na hivyo ana mashabiki wengi unajua ile.
Nakwambia ukweli. Sio mashabiki wengi, wawe na wachache, wawe ni wengi, lakini si shida yetu ni kuipeleka ile profile yetu ambayo tumetoka nayo hapa, tukaenda nayo kombe la shirikisho tukafika finali, tumetoka nayo finali ya kombe la shirikisho, tumerudi nayo klabu bingwa.
Eh.
Tunaonyesha tunaitaka nusu finali.
Okay.
Tunaitaka nusu finali.
Sawa sawa. Vipi kwenye upande wa kikosi chako sasa? Unaamini pengine atakapokwenda kuongezeka mtu kama Zouzoua Pacome, Profesa Yao Kouassi, Khalid Aucho na wengineo, unaamini inaweza kawa ni chachu za kwenda kupata matokeo kwa 100%?
Ya, kwanza profile tunayoitegemea sisi ni ubora wa kikosi chetu. Benchi la ufundi bora kabisa, mashabiki bora kabisa. Mwisho wa siku kama Mkude aliwasumbua hapa uwanja wa Taifa, nataka nikuhakikishie, ikitokea kama sio timu ya maajabu, tunakwenda kumzika Mamelodi pale kwake.
Ukimaanishaje yani?
Kama tumempiga Marumo nje ndani, huyu Mamelodi tunataka ushindi mmoja tu wa pale nyumbani kwake. Na mimi nikwambie tu, viunga vyote vya dunia vinazungumza timu moja tu, Young Africa. Kwa nini mechi ilibrandiwa sana na watani zetu? Mechi walishajua hii mechi ndo dabi kuliko zote barani Afrika. Lakini inawezekana kwenye mpira bwana, kama mmewekeza vizuri, kama mmetengeneza nani umoja vizuri, hakuna kinachoshindikana. Mimi sana sana nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hii hamasa ambayo ametupa sisi mashabiki. Sisi tunaenda kufanya kazi tukiwa kama wachezaji wa 12, tutaipambania nembo yetu, tutapambania bendera mbili, bendera ya Young Africa na bendera ya Tanzania. Mwisho wa siku tutarudi Tanzania tukiwa washindi.
Sare ya 0-0 ni favorite kwenu?
Si hatutaki sare ya 0-0.
Ah, hii ambayo mmeipata hapa kwa Mkapa inaweza ikawabeba.
Ni nzuri, ni nzuri kwa sababu wao wanakwenda kucheza kwa pressure. Wao watacheza kwa pressure wakitegemea kwamba Yanga wakipata goli moja, sisi tutakuwa tunawadai mbili. Na sisi tutatumia mbinu hiyo hiyo kuwaangamiza, kwa sababu uwezo tunao, wachezaji tunao, viongozi tunao. Mwisho wa siku hata mashabiki tupo. Umeelewa? Kwa hiyo kwa kutumia nguvu hiyo niwahakikishie. Nasema hivi, nawahakikishie Watanzania, Yanga inakuwa timu ya kwanza Tanzania kwa kipindi hichi kucheza nusu fainali ya klabu bingwa.
Kwa nini Yanga wakati mpo timu mbili? Si upo mtani pia naye anaenda Misri?
Bwana kaka.
Eh?
Narudia tena kaka.
Eh.
Mwarabu blaza, Mwarabu tumwache tumtani, tusizungumzie sana, ila nikuhakikishie kwamba timu ya kwanza kufuzu hatua ya nusu fainali kwenye kombe la klabu bingwa ni Young Africa, kwa sababu hao wengine
Maneno yako yenyewe ndio yanakuhukumu kwa maana ya kwamba mtani wako hizi akafuzu.
wale washasaini mkataba wa robo fainali Na shughuli yao ndio imeishia hapo.
Eh. Simba.
Mkataba waliosaini wa robo finali na shughuli yao ndio imeishia hapo.
Mnyama.
Nasema hivi, mkataba ambao wamesaini mnyama wa robo finali na shughuli yao ndio imeishia hapa.
Benchika amesema anakwenda kupindua meza Cairo International Stadium.
Huu ni mwezi mtukufu, hakuna meza kule, ni kuna mikeka tu.
Eh?
Alisahau tu kwamba huu ni mwezi mtukufu kule, amejisahau tu kwamba huu ni mwezi mtukufu kule hakuna meza, kuna mikeka tu.
Ah, amejisahau.
Sasa kama mkeka unapinduka sijui, kwa sababu mkeka ukiupeleka kwa upepo unahamia huko, ukipeleka kwa upepo unahamia huko.
Ah. Ni kama unamkataa mtani.
Ah, simkatai,
Au kwa sababu ameruhusu goli la ugenini.
namba zinajiongeza.
Alafu kama unajisahau wewe.
Unajua Simba walichojichanganya, kitendo walichojichanganya Simba ni kukubali ule mtego.
Piga mbili.
Kukubali ule mtego. Ule mtego wa kuambia sisi na wao ni level moja. Hapana, Mwarabu kakudanganya, umeingia kwenye mtego kakushona, mwisho wa siku unarudi kule na kushona tano, unabaki kwenye robo final. Of course hamna mchezaji atakaolaumiwa kwa sababu wote wanajua mkataba wa Benchika, mkataba wa Kibu Denis, mkataba wa Chama, tangia Chama aje Simba. Yeye shughuli yake ni robo finali, robo finali. Sisi hatutaki robo, sisi tunataka finali. Sisi hatutaki robo, sisi tunataka finali.
Tangu Chama aje Simba.
Hajawahi kucheza nusu. Hajawahi kucheza nusu. Yeye mkataba wake kisha nusu. Kwa mfano sasa hivi Simba wanaishia robo finali. Utaona Chama anataka kuvunja mkataba, sijui anafanyaje ili wampe tena mkataba mwingine. Akija tena awafikisha tena robo finali, anagoma tena hivyo hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku huo unakuwa ni mtego wake ambao ameutegea. Sawa, lakini niwahakikishie kwamba timu ya kwanza, kama tumeleta medali za CAF hapa, timu ya kwanza kuleta tena kombe la klabu bingwa ni sisi Young Africans.
Chama hana uwezo wa kufikisha Simba nusu finali.
Hamna wewe. Shughuli yake ndio imeishia pale. Kwa sababu Chama anaperform timu moja tu. Wewe ushasikiaga Chama anaperform timu nyingine tofauti na Simba? Katoka hapa kaenda Berkane pale. Aliosha vyombo, alikuwa anacheza mpira. Nijibu.
Eh?
Alikuwa anaosha vyombo, alikuwa anacheza mpira.
Anacheza mpira bana.
Ah, we bwana, mbona hatujaona assist kama anazozitoa hapa? Chama mchezaji wa timu ndogo. Ukimuona Chama na Mtibwa utaweza kusema kazaliwa leo. Peleke Chama na Yanga, peleke Chama na Waarabu, mpeleke Chama sijui na timu gani. Chama wa jana maji ya jioni. Kwa hiyo sisi kama sisi hatutaki mchezaji wa aina hiyo. Mchezaji unatakiwa uperform. Usha kuangalia goli la Pacome zidi ya Mwarabu uwanja wa Taifa.
Al Ahly eh?
Nenda kaligugo tena utakuja kuniambia.
Kwa mara ya pili.
Kaligugo tena utakuja kuniambia. Utaniambia alipiga pigaje pale.
Na wewe mwenyewe unatamani ama una miss Pacome kwenye mechi kama hizi?
Of course ni mchezaji mzuri, anaweza akakupa matokeo sehemu yoyote. Kwa sababu mchezaji ili ukamilike lazima ucheze viwanja vyote katika mazingira yote. Kwa hiyo of course nashukuru tuna mchezaji mzuri na viongozi wanajua hilo na mashabiki tunajua hilo. Of course akiwepo kwenye mchezo,
Sawa, tumalizie. Unawaambia nini wana Jangwani wenzako sasa kuelekea mechi hiyo, kwa nyinyi ambao mmepata nafasi ya kwenda kuliwakilisha taifa kule Afrika ya Kusini?
mimi nataka wale wa Tanzania ambao wanaishi South, wale ndio sisi nawataka sana kwamba tunataka support yao tukiunganisha na hii ya huku Tanzania. Of course Mamelodi ni mtoto mdogo sana kwa Young Africans.